بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika darsa ya silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulisimamia katika kikao kilichopita na kuahidi kuwa leo biidhnillahi taala tazungumzia bai'atul aqabati al-ula. Bai'atul Aqaba al-ula wa thaniya ni bai'a ambazo Ansar walichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadi ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja kuwa lamma rajaa هؤلاء النفر الذين أسلموا عند النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، lile kundi la Ansar waliosilimu walivyotoka Makka kwenda Madina kwao, dhakaru liqaumihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walimtaja kwa watu wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wada'awhum ila alislam hatta fasha fihim, wakawalingania watu wao katika Uislamu mpaka ule Uislamu ukaenea kwa watu wa Madina. Falam tabqa darun min duri al-ansar illa wa fiha dhikrun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakukubakia nyumba katika nyumba za Ansar isipokuwa hata kama hawakumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari wamesikia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wako wale waliosilimu na wako wale ambao habari zimewafikia sasa wamsikia huyu mtu yuwatajwa alayhi salatu wassalam. Hatta idha kana al-aam al-muqbil, ilipokuja ule mwaka unaofuata, nao ni mwaka wa 12 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafa ay ata alqaum au ata mawsim alhajj 12 rajulan, katika msimu wa haji wakaja katika haji watu 12 katika Ansar, ithnani min al-Aus wa 10 min al-Khazraj. Na hii ni dalili nzuri kuonyesha kuwa sasa hivi washaanza Aus na Khazraj kuwa karibu, kuwa wawili katika wale waliokuja ni katika Aus na 10 waliobakia ni katika Khazraj. وفيهم خمسة من الستة الذين اجتمعوا برسول الله صلى الله عليه وسلم في العام السابق. Na katika hawa kulikuwa watu watano katika wale sita waliosilimu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mwaka uliopita. Katika Khazraj min Bani Najjar alikuwepo As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu, na huyu tutakuja kuzungumzia sasa hivi mchango wake mkubwa sana katika kusilimu watu wengi wa Madina, As'ad ibn Zurara. Na As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu ardhah, yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa aliyesimamisha swala ya Ijumaa ndani ya Madina hata kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtu wa kwanza aliyesimamisha swala ya Jumaa.
Huyu katika Ansar As'ad ibn Zurara. Auf wa Muadh, wengine wawili, Auf wa Muadh ibn al-Harith wa huma ibn Afra maarufin. Hawa watatu, wawili hawa ni ndugu, Auf na Muadh. Min Bani Zuraiq ibn Amir Rafi' ibn Malik al-Ajlani radiyallahu anhu, na watano Dhakwan ibn Abd Qais radiyallahu anhu. Min Bani Auf ibn al-Khazraj Ubadah ibn as-Samit radiyallahu anhu ardhah, na Yazid ibn Tha'laba radiyallahu anhu. Ubadah ibn as-Samit ni yule yule tumsikia katika hadithi an Ubadah ibn as-Samit, ndiye huyu katika Ansar. Na alikuwa sema alikuwa ni mrefu na alikuwa mweusi, ukimuona alikuwa yuwatishia sana, na alikuwa fasih, ana fasaha sana. Kwa hiyo ikiwa kuna mazungumzo baina ya jeshi la Waislamu na kiongozi yoyote katika wale wanaopambana nao katika kufar, walikuwa wakimtuma Ubadah ibn Samit, sababu akimuona yule kiongozi kule au mfalme wa kufar kama ni wa Roma na wengine, yuogopesha, sababu alikuwa mkubwa sana, mrefu, ana nguvu. Kwa hivyo wafikiria Waislamu wote wako vile, wengi wana hofu. Radiyallahu anhu arda. Min Bani Salim ibn Auf al-Abbas ibn Ubada ibn Nadrata radiyallahu anhu. Katika Bani Salima Qutbah ibn Amir radiyallahu anhu. Bani Haram ibn Ka'b Uqbah ibn Amir. Wa min al-Aws min Bani Abd al-Ashhal Abu al-Haytham ibn Tayyihan radiyallahu anhu. Min Bani Amr ibn Auf Uwaym ibn Sa'ida radiyallahu anhu. لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم هؤلاء عند العقبة بمنى فبايعوه. هاوا walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Aqaba, tuseme ni kijilima. Walikutana huko na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampa bai'a, na katika bai'a ile walichukua ahadi ya yafuatayo: ala as-sam'i wat-ta'a, kuwa watamsikiliza na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam fil usri wal yusr, katika hali ya uzito na wepesi, wa fil manshati wal makrah, na katika jambo ambalo wamelichangamkia au jambo ambalo nafsi haipendi, kama aljihad fi sabilillah, pamoja na kweli kwa bado jihad fi sabilillah haijaamrishwa, wal amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar wa qawli al haqq, na kuwa wataamrisha mema na kukataza maovu na kutamka na kuzungumza kauli ya haki, wa an la yakhafu fillahi lawmata la'im, na kuwa hawataogopa kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu, alaumu atakayelaumu, lakini wasimame katika haki. وعلى الولاء والنصرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم عليهم المدينة، نكوى وتمنصر متوم صلى الله عليه وسلم pale atakapokuja Madina. Wa an yamna'uhu mimma yamna'una minhu anfusahum wa azwajahum wa auladahum, na kuwa watamhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea kama vile wanavyowahami watu wao au nafsi zao na wake zao na watoto wao. Kwa wakachukua hii bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakirudi zao Madina, kana awwala man salla bin-nas al-jum'ata qabla maqdam an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabi ila al-Madina huwa As'ad ibn Zurara radiyallahu anhu. Huyo sahaba ndiye alikuwa kwanza kabisa alisimamisha swala ya Ijumaa ndani ya Madina. Na kuna kisa katika hili jambo. لما انتهى الموسم وانصرف القوم راجعين إلى بلادهم، msimu wa haji ulipoisha ikawa watu wa Madina warudi kwao kwa jamaa zao. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahum shaban min shabab almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa kijana mdogo katika vijana wa Kiislamu, as-sabiqina al-awwalina ila al-islam, wale waliotangulia mwanzo kusilimu, wa huwa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardhahu.
Akawapa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu waende naye. Angalia huu mfumo alikuwa akiutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomesha masahaba wake. Wakisilimu kaumu fulani, akituma sahaba aende akafanya nini? Akafundishe kule, akasomeshe dini ya Allah. Sababu haitoshelezi kwa mtu amesilimu lakini haisomi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima asomeshwe au uelewe Uislamu au tabikishe katika maisha yake kisawa sawa. Kwa akamtuma Mus'ab bin Umair wa amarahu an yuqri'ahum al-Quran wa yu'allimahum al-Islam wa yufaqihahum fi ad-din. Kisha akamwamrisha aende akawasomeshe Quran. Nenda akawasomeshe Quran. Yalaiti mfumo kama huu leo ungelikuwa watumika, wallahi Uislamu ungeenea katika sehemu nyingi sana. Kuwa achukuliwa vijana wasomeshwa, wakishamaliza kusomeshwa, nenda mahali fulani kasomeshe, kaa pale wasomeshe Quran, wasomeshe Uislamu, wafahamishe dini ya Allah kisawasawa. Akaa pale iwasomeshe. Fakana Mus'ab radhiyallahu anhu yusamma bil madinati al-muqri. Mus'ab akawajulikana Madina kuwa ni al-muqri, msomeshaji Quran. Na Mus'ab radhiyallahu anhu aliposhukia Madina akashukia kwa sahaba As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu, yule ambaye tumemtaja, akashukia kwake nyumbani. Kijana mdogo atumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji ambao hajui mtu, nenda kakae kule, kasomeshe, kafanye da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko. Kuna vijana leo ukimwambia kijana toka hapa nenda mahali fulani kakae kasomeshe fanya da'wa, lakini kule kuna mbu wengi, lakini kule kuna joto, lakini kule kuna baridi. Yani anzoee atakwenda mahali apate viazi vanazi, apate chapati, vitu vitu yani. Tena umwambie nenda Ramadhani, lo, afikiria natoka Mombasa bwana, nenda zangu kukaa Mariakani, nitakwenda kufuturu nini? Nitafuturu hivi na vile, ama nenda zangu kukaa Mazera, ama nenda zangu kukaa Bamba, kule nitakwenda kula nini kule? Ya akili yake iko kwenye batan bas, akili yake iko kwenye kula kula tu. Na haya makosa makubwa sana. Au ule msikiti feni zake mbovu, sio kuna hiki. Ya akhi, huu ni Uislamu shekhi. Wallahi ya akhi, washangaa kuna watu waweza kutoka da'wa mahali basi tu akapata barabara za kwenda kule mahali kidogo ni maram, ushamsikia do barabara mbovu kweli huko. Watu wankwenda na ngamia, watu wankwenda kwa miguu kutoka Makka hijra kwenda zao Madina kwa miguu, watembea siku tatu siku nne, mtu yuatembea tu. Basi wewe uko kwenye gari tena lina AC bwana, asikia baridi raha kabisa, kisha lalamika kuna midundo. Jange ilikuwa juu ngamia huko, dawa ingefika Mombe tayari hapa ama Kisauni. Kwa watu waliangalie vizuri hili la kutanguliza dawa juu ya chochote, juu ya raha yoyote ya nafsi yako. Ikiwa kutaleleka vijana kisawasawa wanaweza kwenda kufanya dawa, kusomesha, basi wallahi hii neema ya dawa ya sunna na Uislamu itaenea kila mahali. Mtu asifanye uvivu, asichague chague, huku nitakwenda, huku sendi, huku kuna hiki, kule kunao ninio, utasikia hivyo, kunao hii feni zafanya vizuri, zafanya vizuri, na sijui nini zafanya vizuri. Kikweli yani sisi tuko hivyo, tuangalie ile sehemu tunaokwenda iko vipi, alafu kwani wako watu wangapi? Akiambiwa pale kile kijiji kama watu 50, aona yeye atakaje mijini akizungumza uhudhurie kama watu 500 600, unaona ayo mahali hivi atajulikana, ataonekana. Hizi habari zisiwe kwa watu wa sunna, zisiwe kwa watu wa sunna. Kokote wewe utakakokwenda waweze kufanya dawa, nenda kafanya dawa, na Allah subhanahu wa ta'ala hatakutupa. Na mfano tunao mzuri wa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Wewe waonaje tarehe ya mkumbuka huyu bwana? Hasauliki bwana. Tarehe ya mkumbuka Mus'ab bin Umair Nakumbuka akitumwa kule ni kijana mdogo sana, na hakufa mzee, ankufa akiwa kijana mdogo sana. Yani lau kama utasoma wewe, kwa mfano ukisoma Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu arda, lamma mata ihtazza arshu arrahman, arshi Allah imetetemeka kwa kifo cha Saad ibn Muadh. Wewe wajua ankufa na miaka mingapi? Ankufa na miaka 36. 36. Ameweka tarehe katika umma miaka 36. Hebu cheki sasa, we angalia sasa huku kwetu sasa, mtoto wa miaka 36 ana kipi kikubwa atakitanguliza katika Uislamu? Kipi kikubwa? Bali waweza kuona watu maal asaf, waweza kuona watu wazima, mtu kama kizu, hawa vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Wewe usomtia moyo yule kijana akasimamia dini ya Allah. Wao wafurahishwa na kijana akiwa atashika kitwari apige achezecheze kichwa kama mwehu, yule atawafurahisha. Umeona vijana hizo, oh mashaallah, vijana zajua kucheza. Na mmoja azungumza hivyo tena, ikiwa sauti yake nyororo, nyinyi mwapeleka kwenye ukhanithi ya watoto. Wallahi alazim, mimi ninazungumza wazi tu. Wewe wataka mtoto aimbe sauti nyororo, aimbe mbele yako, kisha mwenda kufanya nini baadaye? Muna malengo gani nyinyi? Mtoto mdogo yaje kucheza mbele ya wanaume chakacha chakacha hivi, sijui kucheza vibega. Huu ndio Uislamu? Hawa ndio watakaosongeza mbele Uislamu hao. Mabarabarani wanketi wakirukaruka wakicheza kama nyonda, nyonda sijui nyonda, matumbiri. Hawa ndio Uislamu. Mungoja Uislamu usongeze mbele na hawa. Hawa watakomboa Palestina hao. Hawa labda wakomboe matwari basi na vigoma. Na kesho enda wakasome kutumia zana za mziki, leo piano, kesho sijui harmoni, sijui kesho vituko gani, kila siku wajirie na vituko. Wallahi maneno yatia uchungu sana. Ukiangalia saha ya da'wa, naangalia vijana, naangalia hali ya Uislamu, si wakati wa watu kukaa kaa na kufanya uvivu. Watu wachangamke katika da'wa. Watu wafa katika shirk, watu wafa katika bid'a, na ahlul bid'a wamesimama ndio wameshika bendera katika kupinga ilmu ya sawasawa na aqida sahihi isiendelee. Mtu yuko tayari atoe pesa zake, atoe njia, ili mradi azuie tu, azuie hii kitu isienee. Tumrudie Mus'ab. Laqad najaha Mus'ab radiyallahu anhu wa arda ayyuma najahin fi nashr al-Islam. Na Mus'ab alifaulu, alifanya kazi ya kuueneza Uislamu na Allah akampa tawfiq, Uislamu ukaenea. Wajamaa an-nas ala al-Islam fi al-Madina, kawakusanya watu kwa kitu kimoja katika Uislamu ndani ya mji wa Madina. Mambo mazito yaliyosimama katika njia yake akaweza kuyavuka. Wallahi hakuwa pale iwaganyiza pesa wala awahidi watu vyeo wala hafanyi chochote. Alingania katika Uislamu. Silaha aliyokuwa nayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Nitaeleza kisa leo hapa muone namna gani Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu amechangia pakubwa sana katika hii dini. Kijana mdogo, lakini ule mchango aliochangia, na hapa kuonyesha kuwa vijana wakilishwa ilmu kisawasawa na kitabu cha Allah katika vifua vyao, wallahi ni sababu ya kuleta nusra kubwa sana kwa Uislamu, kubwa sana. Wakafundishwa ilmu sahihi. Na hapa pia tuingie upande wa pili kule, wasifundishwe fikra za kikhawarij. Mtoto yukulia yukuwa kichwa kibovu kabisa, mara apewa mabomu, ashika vaa nenda kajilepue. Sasa faida yake nini? Enda turubu kusha ashakwenda. Mtawamaliza wote basi kwa ujinga kama huo. Hatuko huko. Kuwasomesha watu Uislamu wakauelewa wakaufuata, na kuwalingania wasiokuwa Waislamu katika Uislamu, kuwafikishia ule Uislamu kwa muamala mzuri, kwa tabia njema, kwa maneno mazuri. Vijana wakilelewa katika hali kama, bila shaka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itaenea. Ni dini ya haki. Kupitia kwetu, kutopitia kwetu, dini ya Allah itaenea tu. Ni sisi ndio tuuhitaji Uislamu.
Tujilee katika hali kama hii, tuueneze Uislamu. Saad ibn Muadh ambaye huyu ndio tumemtaja sasa hivi, na Usaid ibn Hudhair radhiyallahu anhuma, hawa watu wawili hawa ni miongoni mwa wale waliosilimu kupitia mikono ya Mus'ab bin Umair. Wakati umesonga, naomba mnisubirie nimalize kuzungumzia hawa, ama naweza kusimama nikaendelea kesho, lakini wacha twende. Naam. Leo hakuna ni kazi, sio? Kana mimman aslama ala yadi Mus'ab bin Umair sayyida bani Abd al-Ashhal. Hawa ni mabwana wakubwa waheshimiwa katika kabila la Bani Abd al-Ashhal, Sa'd ibn Mu'adh na Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhuma. Sa'd ibn Mu'adh ibn Nu'man, Sa'd ibn Mu'adh ibn Nu'man al-Aws al-Ansari al-Badri alladhi ihtazza 'arshu ar-Rahman limawtihi. Huyu Sa'd ibn Mu'adh ni katika Aus Ansari ambaye alipigana katika vita vya Badr. Mimi nashangaa na khurafiyun, juzi walikuwa washerehekea siku ya vita vya Badr, sio? Sijua wana sherehe nyingi hii Ramadhani juzi. Kisha katika hao hao pale mtu azungumza, hawa watu waliopigana vita vya Badr ndio wabora kabisa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wabora kabisa. Lakini kuna mmoja wao asema babake ni mbora kuliko huyu Saad bin Muadh. Babake alikuwa khurafi, ni mbora kuliko Saad ibn Muadh. Kuna wengine wasema mbona watumia maneno makali? Wewe wataka huyu ambiwe nini wewe? Na mimi ndio uambia subhanallah, yani kama kwa mfano Allah asijalie, ingelikuwa ninamsikia yuko mbele yangu asema babangu ni bora, mimi ningetoa kiatu changu mguuni nikampiga cha kichwa mpaka akafanya adabu, ajue masahaba ni nani. Yule ataka viatu vya kichwa, pigwa viatu kisawa sawa, kisha wengine pia watoe viatu wampige navyo hivi, kisha amwambie fanya adabu na kuanzia leo uzungumzi tena mbele za watu. Jinga mkubwa wewe. Babako wewe, babako yofa 2000 sio ngapi bora kuliko Saad bin Muadh ambaye alipokufa arshi ya Allah imetetemeka. Sababu nini? Kwani anasomesha watu wangapi? Ankusomesha wewe, mjinga mkubwa. Wewe wazungumzia Saad bin Muadh kama umzungumzia mtu atoka Mambrui ama Malindi. Huyu Saad bin Muadh ndo alidharauliwa siku ile na maneno hayo. Huyu tunayemzungumzia hapa, sahaba ambaye amepigana vita vya Badr na ameuawa shahidi, mnafahamu, ankufa shahidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa arshi ya Allah imetikisika kwa ajili ya kufa kwake. Kumbe kuna mtu Mambrui hapa juzi ankufa mbora kuliko yeye. Pumbavu kabisa. Wallahi watu wapumbavu sana, makhurafi hao. Mimi najua mwanichukia kwa maneno yangu. Sasa nitafanyaje? Siwezi kusubiri wewe kumtukana sahaba ukamshusha hadhi kisha nikakuacha tu hivi hivi. Huwezi kufanya hivyo, tukakuangalia tu wewe wazungumza kuhusu masahaba kama wazungumza watu wa kawaida. Hatuwezi kukuacha. Tutakuita majina haya ya mpumbavu, mjinga, sababu ndio sifa yako ulionayo. Watakaitwaje? Mashaallah mwenye hakuna kitu kama hicho hapo. Katafute kwingine hiyo. Kisha utasema yule bwana jeuri. Si jeuri, ni wewe ulivyokuja. Wewe umekuja kuwadharau masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa la kushangaza pia, baada ya hapo huyo huyo mtu na wao, mimi sidhani kama wako radhi na maneno yanayozungumza, si ati wako radhi, lakini ndio ujue bid'a ni kitu kibaya. Hawawezi kuachana kwa ajili ya bid'a walikuwa nazo. Kesho mtu kama huyo atapewa nafasi azungumze tena na atasikilizwa na watakusanyika kwenye mikusanyiko yao na atapewa nafasi azungumze. Tumrudie Mus'ab bin Umair na kazi kubwa aliyoifanya hapa. Mus'ab bin Umair ndiyo sababu ya kusilimu Sa'd ibn Mu'adh na Usaid ibn Hudhair. Wa biislamihima aslama jami'u bani Abd al-Ashhar fi yawmin wahid. Walivyosilimu hawa wawili, kabila lote La Bani Abdul Ashhal likasilimu kwa siku moja. Si muelewa? Siku moja kabila nzima imesilimu. Ikiwa ni elfu ngapi waliokuwa pale, wote walisilimu kwa siku moja peke yake. Waliposilimu hawa wawili peke yake. Kazi ilifanywa kwa siku moja peke yake. Hawa watu wawili waliposilimu wakaenda kawa ni sababu ya kusilimisha watu wote. Illa ma kana min al-Usairim wa huwa Amr ibn Thabit, isipokuwa Amr ibn Thabit ambaye yajulikana kama Usairim, huyu ndiye aliyechelewa kusilimu peke yake. Fa innahu ta'akhkhara islamuhu ila yaumi Uhud, huyu alichelewa kusilimu mpaka ilipofika siku ya Uhud. Siku ya vita vya Uhud ndio yeye afanya nini? Asilimu siku hiyo, kisha enda kufa shahidi. Lam yasjud lillahi sajda, hakuwahi kumsujudia Allah hata mara moja. Wa huwa min ahli aljanna min as-sahaba, katika watu wa peponi. Alisilimu katika vita vya Uhud, akaingia vitani, akapigana, akauawa peponi. Amila qalilan wa ujira kathiran, amal kidogo mfano katika maisha yake, lakini Allah akampa daraja ya shuhada. Fakanat awwala darin min duri al-ansar aslamat biasriha, hii ndio ikawa ni kabila la kwanza la Ansar ambao walisilimu wote biasriha, hakubakia hata mtu mmoja nyuma isipokuwa huyo. Baada ya kusilimu tena Uhud ndio ikawa hakuna mtu mmoja ambaye si Muislamu katika kabila lao, wote walikuwa katika Uislamu. Rawa Ibn Ishaq anna As'ad ibn Zurara radiyallahu anhu kharaja bi Mus'ab bin Umair yuridu bihi dar Bani Abd al-Ashhal. As'ad ibn Zurara ni katika watu wa Madina, kwa yeye ndio alikuwa pamoja na Mus'ab bin Umair amuelekeza katika makabila mbalimbali, wakienda wakiwalingania katika Uislamu. Wa dara Bani Dhafar, kabila la Bani Dhafar na Abd al-Ashhal. Fadakhala bihi ha'itan min hawa'it Bani Dhafar, akaingia katika ua katika sehemu moja ya kabila la Bani Dhafar, ala bi'rin yuqalu laha bi'ru maraq, fajalasa fi al-ha'it, wakakaa pale katika lile ua bustani lile. Wajtamaa ilayhima rijalun mimman aslama, wakaja pale wale ambao walikuwa wamesilimu, fanyia da'wa awasomesha. وكان سعد بن معاذ وأسيد بن حضير يومئذ سيدا قومهما من بني عبد الأشهل. Na hao wawili Sa'd ibn Muadh na Usaid ibn Hudhair ndio walikuwa mabwana wanaosikilizwa wakiwa katika umri wa 30, katika umri wa 30, na wao ndio wanaosikilizwa katika kabila lao, wanaoangaliwa katika kabila lao. Wakilahuma mushrikun ala dini qaumihi, kila mmoja alikuwa mushrik wakati huu katika dini ya watu wake. Falamma sami'a bi Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa nashatihi fi ad-da'wati ila al-Islam, waliposikia habari za kijana Mus'ab bin Umair na ile nashata aliyokuwa nayo katika kuwalingania watu katika Uislamu, aenda huku aenda kule, akisikia mahali kuna watu watakulinganiwa hawachi nafasi, wenda alingania watu katika Uislamu kwa nashati hali ya juu. Falamma sami'a bi Mus'ab bin Umair, wakasikia ile, qala Sa'd bin Mu'adh li Usaid ibn Hudhair, wakakaa wawili Sa'd na Usaid, akamwambia intaliq ila hadhain ar-rajulain alladhain qad ataya daraina liyusaffiha du'afaana fasjurhuma, hebu nenda we Usaid, hawa watu wawili waje kufanya watu wetu wajinga, wao waje hapa wafanya dawa yao, sijui dawa kutoka wapi huko, watakuwalingania watu wetu, wawadanganye wapoteze, kwa sababu wale wanaowasikiza wajinga tu, wafanya masafi. Sasa wewe nenda kawakemee na hii habari, hatutaki tena wafanye hivyo. Wanhahuma an yatiya daraina, tena wakataze wasije kwetu, wasije mitaani huku kwetu. Fa innahu laula anna As'ad ibn Zurara minni haythu qad alimta kafaituka dhalika, law kama si As'ad ibn Zurara kuwa ni jamaa yangu mimi, ningeenda mimi kule, lakini huu ni jamaa yangu, huwa ibn khalati, ni mtoto wa khalati yangu, sitoweza kumwambia maneno. Walikuwa na heshima ya ujamaa, kwa yule ni jamaa yangu mimi, sitoweza pale kumtolea maneno, nitaona haya sababu ni mtu wangu. Wala ajidu alayhi maqdaman, sipati kile kuweza kutangulia kuzungumza na yeye kumweleza. Fa akhadha Usaid ibn Hudhair harbatahu thumma aqbala ilayhima, akachukua mkuki wake Usaid ibn Hudhair akaenda pale.
Falamma raahu As'ad ibn Zurara, As'ad ibn Zurara alipomuona yuwaja na hasira, qala li Mus'ab bin Umair, akamwambia Mus'ab bin Umair, hadha sayyidu qaumihi qad jaak, angalia huyu ni bwana wa watu wake, amekujilia mwenyewe mpaka hapa. Fasduq Allah fi, kuwa mkweli na Allah, kuwa na ikhlas, mlinganie wasilimu. Qala Mus'ab in yajlis ukallimuhu, akikaa nitazungumza naye. Fajaa Usaid fawaqafa ilayhima mutashattiman, akaja Usaid paka pale akasimama amekunja uso, ana hasira. Faqala ma jaa bikuma ilaina tusaffihani du'afaana, nyinyi kitu gani kimewaleta hapa? Mwawafanya wapumbavu watu wetu wale madhaifu ambao hawajui, wale wajinga wajinga mwataka kuwadanganya tu nyinyi. I'tazilana in kanat lakuma bi anfusikuma haja, mimi naomba muondoke hapa, ikiwa mwajihitaji nafsi zenu bado ondokeni hapa, kama mwataka kufa aendeleeni. فقال له مصعب بلسان المؤمن الهادئ الواثق من سماحة دعوته. Mus'ab ametulia tu, kijana mdogo lakini ametulia kabisa. Akamwambia awa tajlis fatasma', si ungekaa mwanzo ukasikiliza nasema nini? Fa in radita amran qabiltahu, ikiwa hili jambo limekuridhisha likubali. Wa in karihtahu kuffa anka ma takrah, na ikiwa umelichukia basi sisi hatuna haja ya kuendelea, tutaondoka hapa. Sio nataka tuondoke, lakini mwanzo tusikilize. Ikiwa amekuridhisha ya Allah, hayakukuridhisha sisi tutaondoka, hatutoendelea. Si wewe ndio utasema naridhika ama sikuridhika. Sikuridhika, twende zetu. Haina haja ya fujo na nini, haina haja ya balaa. Faqala Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu, ansafta, umezungumza kwa insaf, sawa, endelea. Thumma rakaza harbatahu, akachukua ule mkuki wake akaudunga chini, kisha akakaa pale wasikilize, hasemeni. Wajalasa ilayhim fakallamahu Mus'ab bilislam wa qaraa alayhi alquran. Mus'ab akamweleza kuhusu Uislamu kisha akamsomea Quran. Faqala ay Mus'ab wa As'ad ibn Zurara, wakamwambia wallahi, au wasema wao, wallahi la arafna fi wajhi alislam qabla an yatakallama bihi. Yale maneno alivyokuwa yusikia ule uso wake ukaanza kubadilika, tukajua huyu Uislamu umeingia katika moyo wake kabla yeye kuzungumza, kwa uso wake tu ulivyobadilika. Thumma qala Usaid, Usaid akamwambia ma ahsana hadha alkalamu ajmalahu, wallahi ya maneno mazuri yaliyoje, maneno yenu mazuri yaliyoje. Kaifa tasnauna idha aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din, kwani nyinyi mwafanya nini mkitaka kuingia katika hii dini? Mimi nataka kuingia katika hii dini, nimeipenda sana. Qala lahu taghtasil fatatahhar wa tutahhiru thawbayka, nenda kaoge ujitahirishe, safisha nguo zako. Thumma tashhadu shahadata alhaqi, kisha utashuhudia shahada ya haki, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, thumma tusalli. Faqama faghtasala wa tahhara thawbayhi wa shahida shahadata alhaqi, thumma qama faraka rak'atayn, wakamfundisha swala akaswali. Thumma qala lahum inna wara'i rajulan, akamwambia mimi nimeacha mtu huko nyuma, ini tabakuma, ikiwa atawafuata, lam yatakhallaf anhu ahadun min qaumihi, hakubaki hata mtu mmoja katika kabila lake isipokuwa atamfuata. Wasaursiluhu ilaykum al'an, na mimi namleta sasa hivi Saad ibn Muadh, mimi nenda kumleta Saad ibn Muadh, nenda hivi, nenda kumleta. Lakini atamleta vipi? Sikiliza hapo. Thumma akhadha harbatahu wansarafa ila Sa'd wa qaumihi, akachukua ule mkuki wake akarudi kwa Saad na watu wake. Wahum julusun fi nadihim, wamekaa katika ule mkusanyiko wa mikao yao wamekaa. Falamma nadhara ilayhi Sa'd ibn Muadh muqbilan, Sa'd ibn Muadh alipomwangalia Usaid yuaje hivi, qala ahlifu billah laqad ja'akum Usaid bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum, huyu Usaid si yule aliyetoka hapo, huyu wallahi amekuja na sura si ile sura ambayo amekuja ameondoka nayo hapa, amekuja na sura tofauti. Falamma waqafa Usaid ibn Hudayr ala an-nadi qala lahu Sa'd ma fa'alta, alipofika Usaid pale mbele yao Saad amwambia vipi, umfanyaje? Mimi nakutuma ufanye jambo fulani, umefanyaje? Faqala kallamtu ar-rajulain, mimi nimezungumza na wale watu wawili, yani Saad ibn Zurara na Mus'ab bin Umair. Fa wallahi ma ra'aytu bihima ba'san, sikuwa naona kitu kibaya, yani naona kwa kawaida tu. Waqad nahaituhuma, na mimi nishawakataza, amvuta mimi nawakataza. Faqala naf'alu ma ahbabta, wakasema sisi tutafanya kama unavyotaka, vile unavyopenda sisi tutafanya. Waqad hudithtu, na mimi nimepata habari bwana, anna bani Harithata kharaju ila As'ad ibn Zurarata liyaqtuluhu, mimi nimepata habari kuwa kabila la Bani Haritha wametoka kule wataka kwenda kumuua mtoto wa khalati yako Sa'd ibn Zurara. Wadhālika annahum arafu annahu ibn khalatika, wamepata habari ni mtoto wa khalati yako. Liyukhfiruka, waje wamuue pale, waonyeshe wewe huwezi kufanya chochote, wewe huwezi kuwafanya kitu. Faqama Sa'd ibn Mu'adh mughdaban mubadiran, akasimama kwa mimi, si mambo ya Uislamu sasa, mambo ya ukabila sasa. Mimi naambiwa hivyo, ngoja. Akasimama haraka, takhawufan lilladhi dhukira lahu min bani Harith, aogopee sije mtoto wa khalati yake akapatikana lile ambalo ametajiwa. Fa akhadha alharbata min yadi Usaid ibn Hudhair, akampokonya ule mkuki akaushika yeye sasa, akaenda. Thumma qala wallahi ma araka aghnaita shay'an, thumma kharaja ilayhim, wallahi mimi nakuona wewe hukufanya chochote, nimekutuma hukufanya chochote, wacha mimi niende. Falamma raahuma Sa'd mutma'innaini, Sa'd akifika ukuta watu wametulia, hakuna chochote. Arafa anna Usaid ibn Hudhair inma arada minhu an yasma'a minhuma, akaelewa yule bwana amenitoa pale na yale maneno ili niende nikawasikilize hawa. فوقف سعد بن معاذ على أسعد بن زرارة ومصعب بن عمير متشمتا، akasimama pia kama mwenye hasira hivi, ana hasira. ثم قال لأسعد بن زرارة يا أبا أمامة أما والله لولا ما بيني وبينك من القرابة ما رمت هذا مني. Wallahi wewe As'ad, kama sikuwa wewe ni mtoto wa khalati yangu, wewe ungeona mengine kutoka kwangu, isingekuwa habari hizi za sasa. Ataghshana fi darina bima nakrahu, wewe waje kwenye majumba yetu na mambo ambayo sisi tuyachukia bwana. Wakana As'ad ibn Zurara qad qala li Mus'ab bin Umair laqad ja'aka wallahi sayyidun man wara'ahu min qaumihi, sayyidu man wara'ahu min qaumihi in yattabi'ka la yatakhallaf minhu ithnani. Huyu anayekujilia walikuwa shamwambia Mus'ab kabisa ni bwana anayeheshimiwa kwa kabila lake, wallahi akikufuata hawakhtalifiani watu wawili, wote watakufuata, wote watakukubali. Faqala Mus'ab li Sa'd ibn Mu'adh aw taq'ud fatasma', akamwambia Sa'd ibn Mu'adh, si ungekaa ukanisikiliza, kaa usikilize. Fa in radita amran waraghibta fihi qabiltahu, ikiwa ili jambo utaliridhia likubali. Wa in karihtahu azalna minka ma takrah, na ikiwa hutolikubali tutaondoka sisi, kile unachokichukia utukisikia kutoka kwetu. Faqala Sa'd bin Mu'adh radhiyallahu anhu ansafta, Sa'd akamwambia umesema kweli, umefanya insaf na uadilifu, sawa. Thumma rakaza alharbata wa jalasa, kisha akadunga chini ule mkuki wake, yeye pia akakaa hasema. Fa'arada Mus'ab alayhi alislam, Mus'ab akamweleza kuhusu Uislamu. وقرأ عليه آيات من سورة الزخرف، akamsomea aya katika sura Az-Zukhruf, Hamim والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون, akaanza kumsomea Mus'ab na As'ad bin Zurara wasema fa'arafna wallahi fi wajhi alislam qabla an yatakallam, uso wake ukaanza kuonyesha huyu yuutaka Uislamu kabla ya kuanza kusema, wang'ara ule uso, furaha imempata. Thumma qala lahuma kayfa tasna'una idha antum aslamtum wa dakhaltum fi hadha ad-din, kwa mfano mimi nataka kuingia hii dini, wewe wafanya nini, mwafanya nini nyinyi? Wakamueleza kama walivyomueleza mwenzake, akashuhudia shahada ya haki akasilimu. Thumma akhadha harbatahu, akachukua ule mkuki wake. Faaqbala aidan ila nadi qaumihi, akarejea kwa lile kundi la watu wake wamekaa pale. Wa ma'ahu Usaid ibn Hudhair, yuko pamoja na Usaid ibn Hudhair.
Falamma raahu qaumuhu muqbilan qalu, watu wake walipomuona iwaja wakasema, nahlifu billahi laqad rajaa ilaykum Sa'dun bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum, huyu uso wake si ule aliotoka nao hapa, sura yake imebadilika, si ile aliyotoka nayo hapa. Falamma waqafa alaihim qal ya bani Abdul Ashhal, alipofika pale akawaita, enyi kundi la Bani Abdul Ashhal, kabila langu, kaifa ta'lamuna amri fikum, jambo langu liko vipi, mwalijua vipi juu yenu nyinyi? Qalu sayyiduna wa afdaluna ra'yan, wewe ni bwana wetu na hakuna mtu mwenye rai bora kama wewe, sisi tukusikiliza wewe. Qala, akawaambia, fa inna kalama rijalikum wa nisaikum alayya haramun hatta tu'minu billahi wa birasulihi, kuanzia sasa sizungumzi na yoyote katika nyinyi waume wala wake, haram kuzungumza na nyinyi mpaka mumwamini Allah na mtume wake. Qala As'ad bin Zurara wa Mus'ab bin Umair, fa wallahi ma amsa fi dari bani Abd al-Ashhal rajulun wala imra'atun illa musliman wa muslimatan illa al-Usayrim Amr ibn Thabit. Jioni haikuingia isipokuwa kila kabila, kila aliye katika kabila lake, imma ni mwanamume aitwa Muslim ama mwanamke aitwa Muslima, hakuna aliyebakia katika kufuru, wote wakawa katika Uislamu, wote Waislamu waenea Madina. Allahu musta'an. Huyo ndio Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu warda. Hawa wote hawa sasa watakuwa nani? Ni masahaba Mtume Muhammad sallam, wanayemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usairim Amr ibn Thabit kama tulivyotaja, taakhara islamuhu ila yaumi Uhud fa aslama, alichelewa kusilimu mpaka siku ya Uhud akasilimu. Wastushhida bi Uhud wa lam yusalli lillahi sajdatan qat, akauawa katika vita vya Uhud, hajawahi kumsujudia hata mara moja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu min ahli aljanna, na Mtume sallam akawapa habari masahaba kuwa huyu ni katika watu wa peponi. Ama Mus'ab ibn Umair akiwa katika nyumba ya As'ad ibn Zurara alingania watu katika Uislamu, hatta lam tabqa darun min duri al-ansar illa wa fiha rijalun wa nisaa'un muslimun. Aliendelea na da'wa, hakukubakia hata nyumba moja katika nyumba za Ansar isipokuwa ndani yake kulikuwa na Waislamu. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardhah anasema kuna watu katika tarikh wamewacha basma katika tarikh ajabu. Subhanallah, atatajwa ila qiyami saa kile kizungumzio sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mus'ab alifanya kazi kubwa Madina kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu tayari umeenea Madina. Ametuma kijana mdogo, lakini alikuwa na himma katika da'wa na kufikisha ule Uislamu. Hivi ndivyo ilivyotokea na Mus'ab bin Umair. Kuna sababu zilizopelekea Ansar kuukubali Uislamu haraka sana. Ansar wameukubali Uislamu haraka sana. Tuseme kwa mfano, siku moja wasilimu kabila nzima. Kwa nini imekuwa hivi yani? Quraish kule, Makuraish miaka 10 na Mtume sallallahu alayhi wasallam wafanyia da'wa, na wako wale ambao roho zao ngumu, nyoyo ngumu kuliko ile, hawataki kukubali Uislamu. Huku hajakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampeleka sahaba Mus'ab tu moja kwenda kufanya da'wa. Na hivi ndivyo Uislamu unavyoenea Madina. Kuna asbab tutakuja kuzieleza inshallah katika kikao cha kesho biidhnillah, zile asbab zilizopelekea hawa Ansar kuukubali Uislamu haraka sana. Kisha tuzungumzie Bai'atul Aqaba Athania, ambao ndiyo baada ya bai'a hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kufanya hijra kuelekea Madina. Hayo tutakuja kuzungumza katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.